Salamu, mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumapili Januari 3, 2021. Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako kila siku. Ni mafundisho yanayotoka kwenye kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kilichotafsiriwa kwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Imerahisishwa kwako, lakini si mbadala wa wewe kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye Biblia mwenyewe. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Somo la leo ni kuhusu neno na uzoefu wa unachokipitia. Neno la msingi linatoka katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Nalo linasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Kuna watu wanaosema wanaomba na hawapati majibu. Kuna baadhi wanalalamika kuwa wametoa sana kwa Mungu, lakini badala yake hawajawahi kupokea vya kutosha. Pia kuna wale wanaosema, nimekuwa nikikiri neno la Mungu kuhusu mwili wangu kwa muda mrefu, lakini bado ni mgonjwa tu. Ikiwa umejikuta kwenye hali kama hiyo, kuna kitu unahitaji kukifahamu. Unachokipitia hakitakiwi kuathiri kwa vyovyote vile uhakika na imani yako kwenye neno. Neno halishindwi kamwe. Neno la Mungu ni kweli, bila kujali chochote kile unachokipitia au uzoefu wako uko vipi. Si tu kwa vile imekuwa siku kadhaa au miezi kadhaa sasa na bado hakuna mabadiliko unayoyatarajia, haimaanishi kuwa neno la Mungu halifanyi kazi. Ni lazima uelewe kuwa kwa Mkristo kukua na kufikia kukomaa ni mchakato endelevu na kuna vita vya imani. Pia kuna suala la ukomo wa ufahamu wako kuhusu neno. Labda hujui vya kutosha kuhusu somo unaloshughulika nalo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusoma na kujifunza neno kwa bidii kubwa na kuiweka imani yako katika matendo. Ni mafunzo. Ikitokea kwa mfano kuna wakati katika maisha yako imekuchukua muda mrefu kutumia imani yako kukamilisha lengo fulani, usikatishwe tamaa. Badala yake, ikuze imani yako kufikia kiwango unachoweza kutoa matokeo unayoyataka wakati wowote unapoyahitaji. Kama ilikuchukua miezi 3 mara ya kwanza, hebu jiambie mwenyewe, zamu ijayo nitapata majibu ndani ya wiki moja au hata chini ya hapo. Kisha anza kusoma na kujifunza na kutafakari neno ukiwa umejielekeza kwenye lengo lako jipya. Hiyo ndio njia ya kujifunza na kujizoeza mwenyewe ndani ya neno na katika maisha ya imani. Hukati tamaa, unasimama thabiti katika zamu yako, ukiwa na ujasiri na kuamini kwa neno la Mungu litashinda dhidi ya hali yako na kukuweka juu muda wote. Maombi. Tuombe. Mpendwa Baba, asante kwa uthabiti wa neno lako. Bila kujali vipingamizi na vikwazo ninavyokutana navyo, nasimama katika neno lako. Napanga kila hali iendane na kulingana na asili yangu kama mshirika wa aina ya uungu wako. Nakaza macho yangu katika neno lako na nashinda siku zote katika jina la Yesu. Amina. Masomo zaidi ni kutoka kwenye kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 8, Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20 na Waebrania 11 mstari wa 6. Kama una maswali au ujumbe, niandikie kupitia WhatsApp alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.